La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la nne, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 47 aya ya kwanza hadi ya 9 na aya ya 12. Na Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya ya 5 hadi ya 16. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu wapendwa wasikilizaji katika tafakari ya Injili ya leo. Somo linaanza kwa kusema palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, ila haitajwi ni siku gani. Na waalika kwanza tuelewe mambo mawili. Jambo la kwanza ni mazingira ya Kiyahudi katika uhusiano na sherehe za Wayahudi. Wayahudi kwa kawaida walikuwa na sikukuu kubwa tatu ambazo ilikuwa ni muhimu wao katika hizo siku tatu kwenda kufanya hija Yerusalemu. Miongoni mwa hizo sikukuu ilikuwa ni Pasaka. Lakini walau kwa Wayahudi walikuwa na sikukuu hizi zifuatazo. Sikukuu ya kwanza ni mwezi mwandamo, yani kuandama kwa mwezi, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Sabato, hii inapatikana katika kitabu cha Walawi sura 25 mstari wa 2, sikukuu ya Pasaka na sikukuu ya vibanda, sikukuu ya kutabaruku hekalu, sikukuu ya Purimu, sikukuu ya umoja wa kifamilia na sikukuu ya majuma ambayo ndio ilikuwa inapelekea mpaka Pentekoste. Jambo jingine ambalo naalika pia tulione kabla ya kutafakari, katika Injili ya Yohane, kitabu hiki kimegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kitabu cha ishara ambayo ni sura ya kwanza hadi ya 12. Sehemu ya pili ni kitabu cha utukufu, sura ya 13 hadi sura ya 20, ndio tunakuta sura ya 17 pale sala ya kikuhani, Yesu anapotuombea tuwe na umoja kama yeye na Baba alivyo na umoja. Na sehemu ya mwisho ni sehemu ya hatima, sura ya 21, ambapo katika kitabu cha ishara kuna ishara saba ambazo Yesu alizifanya. Kwa nini kinaitwa kitabu cha ishara? Kwa sababu mwinjili Yohane katika injili yake anataka kumdhihirisha Yesu kuwa ni yule Masiha ambaye alisubiriwa. Hivyo Masiha alikuwa na ishara ambazo hizo zingemfanya yeye ni tofauti na makuhani na manabii wengine. Alifanya ishara saba. Ishara ya kwanza ni Yesu kugeuza maji kuwa divai katika harusi ya Kana. Ishara ya pili ni kumponya mtoto wa afisa wa kifalme. Ishara ya tatu ni kuponya siku ya Sabato ambayo ndo leo tunaiona.
Ishara ya nne ni mkate kwa wote, alipolisha watu 5,000 kwa mikate mitano ya shairi na samaki wawili. Sio mikate ya ngano bali ni ya shairi. Ishara ya nyingine ilikuwa ni kutembea juu ya maji, ishara ya tano. Ishara ya sita ilikuwa Yesu kumponya kipofu tangu kuzaliwa, na ishara ya saba ilikuwa ni ufufuo wa Lazaro. Hizi zote zilikuwa zina maana. Na katika ishara hii ya saba mwinjili Yohane anamdhihirisha Yesu kwamba ni Bwana wa uzima. Baada ya kuona ishara kwamba kuna ishara ya tatu ambayo ni kuponywa siku ya Sabato, na tulivyoangalia mazingira tumeona sikukuu mojawapo ilikuwa ni sikukuu ya Sabato ambayo ndio leo tunaangalia. Nawalika sasa tuelewe kwa kifupi kuhusu Sabato na tuone nini tunaweza tukajifunza katika maandiko matakatifu siku ya leo. Lengo la Sabato. Kwanza, Sabato ni nini? Sabato ni sikukuu pekee iliyo katika amri za Mwenyezi Mungu na huadhimishwa siku ya saba ya juma ambayo siku hii ni Jumamosi. Lengo la Sabato, kuna mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza ni katika kitabu cha Kutoka sura 20 pale ambapo Musa anapewa amri za Mwenyezi Mungu na inaandikwa ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Katika hapa Wayahudi wanaalikwa kufurahia uumbaji wa Mwenyezi Mungu na kupumzika siku ya saba. Fundisho tunaolipata hapa, nasi tufurahie uumbaji wa Mwenyezi Mungu, tutunze uhai wa viumbe vyote na mazingira, na mwisho tutunze uhai wa mwanadamu yeyote yule kwa gharama yeyote, kwa sababu kila mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Mtazamo wa pili katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinahusianisha Sabato na ukombozi wa kutoka Misri. Baada ya kuona hapo, ndugu, mimi nawaalika tuone mambo matatu ambayo tunaweza tukajifunza leo. Jambo la kwanza, utu wa mwanadamu ni bora kuliko sheria. Maana yake nini? Kwamba thamani ya mwanadamu na umuhimu wa maisha ya mwanadamu ni kipaumbele cha kwanza na cha msingi. Tujiulize, je, ni mara ngapi tumeweka vikwazo kwa wengine ili wasisaidiwe kijamii hasa kiroho? Farisayo leo wanapopinga uponyaji wa huyu ndugu wanamaanisha ni heri aendelee kuwa kitandani hawezi kwa zaidi ya miaka 38 kuliko kuponywa na kujitwika godoro lake tena siku ya Sabato. Huu ni ukatili, tena ukatili mkubwa sana kiukweli. Wao wanamuuliza, ni nani aliyekuambia jitwike godoro lako na uende? Uponyaji hautajwi. Shauku kubwa ya Mafarisayo ni juu ya uvunjaji wa Sabato. Tusiwanyoshee vidole Mafarisayo wa wakati wa Yesu. Farisayo wa leo ni mimi na wewe tunapozuia wokovu wa wengine. Hata sheria ya kanisa ile nambari 1752 iliyo ya mwisho kabisa inasisitiza katika yote wokovu wa roho ya mtu upewe kipaumbele. Mimi na wewe ni nani tuzuie wengine kupata mbingu? Hiyo ni kazi ya shetani. Hivyo tufurahie mazuri na mafanikio mema ya wengine na sio kuwaonea wivu na kutamani waanguke. Jambo la pili, tuitumikie vyema Sabato namna inavyostahili. Tumeona Sabato ya Wayahudi ilikuwaje katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 aya 12 hadi ya 17 kwamba anayevunja Sabato afe. Angalisho kwetu sisi, Sabato yetu ya sasa sio Jumamosi. Ile ilikuwa ni Sabato ya Yahudi, bali sisi Sabato yetu ni Jumapili, ikiwa ni siku ya kwanza ya juma, Kristo anapofufuka kutoka wafu akishinda mauti na dhambi. Ndiyo siku ya Bwana, yaani Dominika. Tunaalikwa kwenda kanisani na kushiriki ibada ya misa takatifu, kusikiliza neno na tafakari yake, pia kuungana na Mwokozi kwa kupokea Ekaristi takatifu kwa waliojiandaa. Na kama hujajiandaa, ni vema kujuta na kuungama dhambi zetu, ili baadaye tuungane na Mwokozi na tupate nguvu ya kushinda vishawishi na dhambi na kuendelea kutengeneza njia ya kwenda mbinguni. Baada ya ibada, tupeleke baraka ya mwisho ya misa nyumbani, sio vijiweni, vilabuni au pengine. Tutafakari neno la Mwenyezi Mungu na mahubiri kwa watoto wetu tunapokuwa nyumbani. Wamesikia nini na wamejifunza nini, ili nao waone na watambue umuhimu wa kusali Dominika. Ile tabia ya kuwapa watoto sadaka na kuacha waende wenyewe ni kupanda mbegu kuwa kanisani ni sadaka tu. La hasha, kanisani ni uwepo. Amri ya kwanza ya kanisa inasema hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Inatukumbusha kukosa kusali Dominika ni kutenda dhambi, kwa sababu dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri ya Mungu na ya kanisa. Hivyo tuepuke nafasi za dhambi pia na tukasali na Bwana. Mwinjili Yohane anapotuwekea ishara ya tatu ya uponyaji siku ya Sabato, anamdhihirisha Bwana Yesu kuwa ni Bwana wa Sabato na kuwa Sabato ipo ili imtumikie mtu ajitakatifuze kupitia Sabato na sio mtu aitumikie Sabato, yaani awe mtumwa wa Sabato na sheria za Sabato. Jambo la tatu ambalo mimi nawalika ndugu zangu tutafakari, Tujifunze kumkimbilia Yesu katika misiba yetu na magumu yetu. Tumeona huyu ndugu yeye alipokuwa amelala hapo kwa muda mrefu kupata uponyaji, na huu ulikuwa kwake ni msiba mkubwa.
Alitamani
Hawezi kutembea, hawezi kwenda mbali, hawezi kufanya kitu zaidi ya kulala peke yake. Sisi pia tunao misalaba yetu, hasa katika Kwaresma hii tunapotafakari magumu gani, vitu gani ambavyo vinatukwaza sisi kumsogelea Yesu Kristo. Pengine ni magonjwa ya muda mrefu ama ni magonjwa makubwa kama ukimwi, saratani, ama kupooza na kukaa ndani muda mrefu, ama ni dhambi zetu sugu. Tunajikuta tunarudia dhambi kesho na kesho kutwa kila siku.
ama ni
Vilema vyetu vya kiroho, vitu ambavyo vinatukwamisha sisi kutokupiga hatua, ule unakuwa ni ulemavu. Pengine inaweza ikawa ni uongo, ni domodomo sana, ama pengine ni uzushi, kuongea maneno yasiyo ya kweli dhidi ya wengine ama dhidi ya matukio mbalimbali, ama ni uzinzi, ama ni uasherati, uchawi, ufisadi ama uvivu. Misiba yetu yote na magumu yetu yote tuyapeleke kwa Kristo. Iwe ni hali ngumu ya maisha, kukosa kazi, kukaa muda mrefu bila kupata mwenza na kadhalika, yote tunaalikwa tuyapeleke kwa Kristo, naye atatuponya na kutupa tumaini jingine na kutupa uwezo mpya wa kuanza maisha. Lile birika lilikuwa linaitwa Bethzatha, maanake ni nyumba ya huruma. Yesu ni Mungu wa huruma, ni Bwana wa huruma, atatuponya. Na angalisho neno analotupa leo, akishatuponya anatuambia tusitende dhambi tena, tusije tukakutwa na msiba msiba uliokuwa umetukumba hapo awali.
kuliko
Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo